Shukran Kelvin Ogome kwa taarifa hiyo, na bila shaka tunatumai ya kwamba hali ya utulivu itaweza kurejea kikamilifu katika eneo hilo. Na kwingineko ni kwamba katika mchakato wa siku ya kimataifa ya kusafisha pwani, wenye mamlaka ya fuo na mikahawa ya Watamu wamesema kuwa taka za plastiki zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwingineko katika kaunti ya Kisii, maafisa wa polisi wamewakamata washukiwa wa usambazaji wa dawa za kulevya.
Taka za plastiki zimepunguka kwa asilimia kubwa katika maeneo ya fuo kule Watamu. Haya ni kulingana na wadau walioanzisha mradi wa kusafisha na kutumia tena taka mwaka uliopita. Katika siku ya kimataifa ya kusafisha pwani, zaidi ya watu 500 walijitokeza ili kushiriki katika usafishaji wa fuo za Watamu. Mpango huu ulifaulu kukusanya tani 2 zaidi za taka ikilinganishwa na mwaka uliopita. Msimamizi wa mbuga ya wanyama ya Watamu Bwana Dudley alisema kuwa lengo lao ni kuhakikisha kwamba fuo za pwani hazina taka za plastiki.
Plastiki ziko na madhara mingi, na ndio maana tunapigana kwa kufanya usafi wa kila mara kwa mara.
Kwingineko, vita dhidi ya usambazaji wa dawa haramu za kulevya humu nchini vinazaa matunda. Hii ni baada ya afisa wa polisi kuwakamata washukiwa wawili kaunti ya Kisii wakiuza bangi iliyo na thamani ya shilingi milioni 2. Mfuko mwingine wa bangi ulikuwa umepatikana siku chache awali kaunti hiyo hiyo. OCPD wa Kisii Bwana Francis Nguli amesema kuwa polisi wanashuku bangi hiyo imetoka kaunti au nchi jirani. Aliongeza na kusema wasambazaji wa bangi walipatikana katika majengo fiche na polisi hawataogopa kuwasaka humo.
Washikadau ambao ni stakeholders, tunaomba tuendelee na kushirikiana, na kama kunao ambao wanashirikiana kuleta bangi kama hii hapa kwetu, tunapowapata sheria itachukua mkondo.
Wasambazaji wa dawa za kulevya na pombe haramu wamepewa onyo kusimamisha biashara zao haramu na kutafuta njia zingine za kupata riziki. La sivyo, wakipatikana watakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Sophie Robert, KUTV.